Rais wa Marekani Donald Trump amejitokeza tena kuishinikiza Iran kumaliza msaada wake kwa Wahouthi, akisema kuwa kundi hili la Yemen litashindwa na Marekani. Kauli hii inakuja baada ya Wahouthi kudai kushambulia meli za kivita za Marekani katika bahari ya Shamu na kuzindua kombora dhidi ya Israel. Marekani imeendelea kufanya mashambulizi dhidi ya ngome za Wahouthi ikiwemo mji mkuu Sanaa, huku Trump akisema kuwa Wahouthi wataangamia kabisa. Trump alisisitiza kuwa Iran lazima ikome kusafirisha vifaa kwa Wahouthi, akisema kuwa wanapaswa kupigana peke yao. Wahouthi ambao wanashirikiana na Iran wamepuuzia mbali vitisho vya Marekani na kudai kuwa wataendelea na mashambulizi yao hadi Israel itakapomaliza mashambulizi dhidi ya Gaza. Tangu mwaka 2023, Wahouthi wamekuwa wakishambulia meli na karibu ya bahari ya Shamu na kuzindua makombora dhidi ya Israel kwa lengo wanavyosema la kushinikiza serikali ya Israel kumaliza vita dhidi ya Gaza. Kundi hili lilisimamisha mashambulizi yake katika bahari ya Shamu wakati wa mapumziko ya vita vya Gaza, lakini lilirejea tena mashambulizi yake mwezi huu kama jibu kwa vizuizi vya Israel dhidi ya misaada ya kibinadamu katika eneo la Palestina. Wahouthi pia walirudisha mashambulizi yao moja kwa moja dhidi ya Israel baada ya jeshi la Israel kuvunja mapumziko ya miezi miwili ya vita likiua na kuua mamia ya Palestina wiki hii. Trump alimtishia Iran kwa sababu ikiwa haitakomesha Wahouthi na kuongeza kuwa kila risasi itakayotolewa kwa Wahouthi itachukuliwa kama risasi iliyotolewa kwa silaha na uongozi wa Iran. Alisema Iran itahusika na matendo ya Wahouthi na itakabiliwa na madhara makubwa. Kwa upande wao, Wahouthi wamepuuzia mbali vitisho vya Marekani na mashambulizi ya angani, wakiahidi kuendelea na mashambulizi yao mpaka Israel itakapomaliza mashambulizi yake dhidi ya Gaza. Jeshi la Yemen linathibitisha kuwa shambulizi la Marekani halitaweza kuzuia Yemen imara na itakayopigania haki kutekeleza majukumu yake ya kidini, maadili na kibinadamu kwa watu wa Palestina, kundi hili limesema katika taarifa Jumatatu. Wanathibitisha kuwa wataongeza mashambulizi yao ya kijeshi dhidi ya adui mzayonisti, isipokuwa mashambulizi ya kikatili dhidi ya Gaza yakomeshe na vikwazo vikomeshwe. Trump aliweka Wahouthi kwenye orodha ya viongozi wa kigaidi wa kigeni mapema mwaka huu akiwa rais. Utawala wa Biden uliweka kundi hili kama magaidi wa kimataifa waliopewa majina maalum, jina la chini kidogo ambalo linahusisha vikwazo vichache. Mtazamaji wa Zone Media, hii ni taarifa ambayo inawahusu watu wa Yemen ambao ni Wahouthi pamoja na Iran ambayo inasemekana kwamba Iran amekuwa akitoa msaada mkubwa sana kwa Wahouthi, lakini vile vile rais wa Marekani Donald Trump ameipa onyo kali sana Iran kwamba kuacha kuwasaidia Wahouthi, kwamba Wahouthi waachwe wapambane wenyewe, kwa sababu rais wa Marekani Donald Trump anaamini kabisa Wahouthi hawana nguvu ya kuweza kupambana na jeshi la Marekani kama ambavyo waliweza kushambuliwa, na ametoa onyo kwa Iran kwamba endapo itaendelea kuisaidia Houthi basi itakumbana na kadhia kubwa sana vile vile na vitisho vikali kutoka katika jeshi la Marekani, ambapo wameitaka kwamba waache kuishambulia Israel kwa jinsi ambavyo wanazidi kuendeleza mashambulizi yao katika bahari ya Sham. Sasa mtazamaji wa Zone Media, rais wa Marekani Trump yuko serious na kile ambacho amekiongea. Kwa hiyo tufuatilie hapa hapa kwa taarifa zijazo ambapo tutakujulisha juu ya undani wa taarifa hii. Asante kwa kuichagua Zone Media.